Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, jirani yangu, umealikwa na Mungu mahali hapa, ukamsikilize vile anataka kuongea na wewe kwa jina la Yesu. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, uongee pamoja nasi, uzungumze pamoja nasi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa tuanze mstari wa 9. Kuna vitu ambazo unaweza fanya hata kama umeokoka zifikie watoto wako, hata kwa nyumba ya Mungu. Zile vitu ambazo unafanyanga kwa madhabahu ama zile vitu unafanya kwa kazi ya Mungu zinaweza tuma watoto wako walie baadaye, sababu ni mbegu umeweka, na ile mbegu wakati umeipanda itakuja kuvuniwa na watoto wako, na watavuna wakati umekufa, watavuna wakati uko uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata sisi wengine wetu tunavuna matunda ya wazazi wetu, kile ambacho walitupandia ndicho tumevuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie Deuteronomy 8 5 9. Inasema ya kwamba nitasoma. Tuanze na 8. Inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu au kilicho chini ya dunia au kilicho majini chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kama ni kumpenda, umpende yeye peke yake. Na anaambia wana wa Israeli, msifanye vitu zozote ambazo mtazifanya kuwa ni miungu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu kama kuna kitu anachukia ni mtu ambaye ama ni watu ambao wanafanya vitu za kumkejeli ama kumkasirisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Zile tabia unapozifanya unaweza kosa kuona hatari yake, lakini ama ukaekae uanze kuona hatari yake, lakini watoto wako watakuwa na ile hatari. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 9, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Tumeona Mungu ni Mungu mwenye wivu. Number 1, chochote ambacho kitainuka zaidi kuliko Mungu, chochote utasujudia sana kuliko Mungu. Si lazima uende kwa uganga, si lazima uende kwa uchawi, si lazima uende kwa maroho za giza, lakini chochote ambacho utaweza kuinua kwa niaba ya Mungu, ama uinue ukisujudie na ukipende sana kuliko vile unapenda Mungu, huo ni miungu unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa na vitu ambazo unapenda ama kuna mambo unapenda zaidi, ati haya yakiuzwa, hiyo ndio kama Mungu wako, hakika itakuwa ya kwamba ni kama unasujudu miungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wewe mwenyewe utakuja kusema ya kwamba mimi siwezi pata time hata ya kukaa mahali, yani wewe mwenyewe hauwezi pata time yako na God kwa sababu ya ile mambo ambayo imekuzingira. Hiyo mambo ni kama miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima yale mambo uyaambie ya kwamba utanigojea kwanza niweze kunyenyekea kwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari inasema ya kwamba na wapatiliza wana uovu wa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Wana. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya, zile result za matendo yako zitakuwa na watoto wako. Na hata ukiombea watoto wako na watolee sadaka na dhabihu, ile tabia unakuwaga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wewe haujasujudia miungu, haujainamia mapepo, haujainamia ufalme wa giza, Lakini kuna tabia unakuwaga nayo, ile tabia lazima watoto wako watairithi, na wakiirithi utaanza kuchukizwa na wao, lakini ni wewe, ni mbegu uliyoipanda. Chochote kile ulifanya, hata kama ulifanyia kwa giza, jua ya kwamba ni mbegu, na hata ukitubu ile mbegu watoto wako watakuja kuivuna. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saizi ukichekelea mtu kwa sababu ya shida, umchekelee kwa sababu ya shida, mtoto wako umefungua mlango, yeye atachekelewa siku moja juu ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe ndani, Mungu aliye ndani yako hajakufundisha kuwa unachekelea wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe mwenyewe unastahili kuwa na huruma juu ya watu wengine, na unastahili kuwa msaidizi juu ya watu wengine. Unastahili kama ni Mungu unafuata, uanze kufanya vile Mungu anataka. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini si vile wewe unavyotaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Inasema nawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kuchukia Mungu ni nini? Si lazima uende Kukambani, si lazima uende Mombasa, lakini your behavior. Behavior zako, huwezi sema niko na Kristo ndani yangu, lakini tabia zako haziandamani na vile unaongea, haziandamani na vile unasema juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wewe ni adui wa Mungu. Kama hautafuata neno, hautafuata Mungu ndani yako, hautafuata neno la Mungu ndani yako, wewe utakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu. Na watu wengi ni wale wamefanya uadui na Mwenyezi Mungu, sababu hata kutotenda neno la Mungu unatenda, yani unatii watu wa dunia sana kuliko vile unaweza tii Mungu. Jua ya kwamba wewe unafanya machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number one, kwa nini mashida yako? Kwa nini watu wanapitiaga mambo? Kwa nini unapitiaga jambo hili na hili? Ni kwa sababu kuna watu ambao walifanya makosa, wale waliotuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kizazi cha kwanza, wewe ni kizazi cha ngapi? Cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna babu ya babu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna babu yako, kuna mama yako, kuna wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Zile dhambi walifanya, vile walifanyia Mungu makosa, vile walichukiza Mungu, hiyo ndio matunda ambayo watu wengi wanakulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio hii matunda iweze kutuondokea. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lazima tujifunze kudepend dhambi zao kutoka pale mwanzo mpaka hapa sisi tulipo, na tuanze kubadilisha mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali. Haleluya. Haleluya. Hebu kuja hapa Sedi. Kuja, wacha nitumie Sedi. Habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Huu mtoto hata umwekelee mikono, umwambie Mungu nimekuja mbele zako. Kuja. Uwekelee mikono useme Mungu nimeleta hawa watoto mikononi mwako. Ninaomba usimame pamoja na wao. Na wewe haujabadilisha tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kazi ya bure unafanya. Ni lazima ubadilishe mienendo yako, hawa watoto wasikuje kuvuna ule mti ambao wewe ulipanda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wasije kuvuna mti wa matunda ile wewe ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kama baba ya huyu mtoto ni mwimbaji, huyu mtoto atakuja na uimbaji ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ataweza kumwimbia Mungu, atakuwa tu na ile spirit ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yake akiwa yeye hafanyii Mungu vile kunastahili, mtoto atamuiga. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo zile vitu tunazaa na zile tabia tunaona kwa watoto wetu ni sisi.
Ambia jirani yako ni sisi. Ni lazima ubadilishe mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, huyu mtoto wakati utamfundisha kuongelea wachungaji na ako hapo anasikiliza, wacha nikuambie, huyu mtoto utajaribu kumleta kwa Mungu ushindwe. Haleluya. Umepanda nini? Umepanda mbegu ingine mbaya sana ndani yako. Na yeye siku moja Mungu ataweza kusimama aweze kumhukumu makosa ya mama yake ama baba yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, jirani yangu, mahali popote familia, keteni chini wapigie makofi. Na roho ama tabia haingiagi ndani ya mtoto akiwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo kuna kuanga na roho ya tuseme ni, wacha nitumie ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali watu wanakufanga na ukimwi, mahali pale ni kwa sababu kuna makosa ilifanyika mahali pale. Kwa hivyo hata watu wakiokoka, ile roho bado itawafuata nyuma, kwa sababu kuna mtu alifungua milango ya kusema ya kwamba hii familia nimeidedicate kwa shetani kupitia usherati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukizaa watoto wanakaa kama malaika, umewazalia kwa madhabahu na umewaombea, umesimama na wao, na ile mbegu wewe haujabadilisha, kile ulipanda ndicho utafanya nini? Na ndio wakati umeokoka unastahili upigane na tabia za watu ambao walikuongoza ama watu wamekuongoza kwa familia, ufuate tabia ya Kristo ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kama wacha nitumie, kama baba yangu alikuwa na mimi wangu nilisikia alikuwa na wanawake sijui wangapi wenye wakati nienda kumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nisikia alikuwa na wengi, sababu hata nisikia mnadhania nyinyi ni kuna wengine walikuwaga huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usherati ni nini? Ni dhambi ama ni spirit? Halo? Usherati ni nini? Dhambi ama ni spirit? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Usherati ni dhambi ama ni spirit? Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tujibizane. Spirit, aya, umaraya ama usherati ni spirit ama ni dhambi? Wangapi wanaamini ni spirit? Wangapi wanaamini ni dhambi? Mko wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Aya, wakati usherati umefanywa, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ile dhambi imeletwa, imekuja, inaletanga kifo kwa familia ama inaletanga mambo ambayo hayaeleweki. Jina la Bwana lipewe sifa. Number 1, tuseme huu mlango umefunguliwa na babu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye ndiye amefanya ile na amefanya vile vyote ambavyo amefanya. Haya, baba yako naye akazaliwa ama mama yako akazaliwa, akapata ile dhambi ikamuingia ndani yake, nayo ikaendelea kufanya na yeye vile ilifanya. Number 1, mahali popote kuna kuwaga na spirit ya usherati, lazima kuwe na spirit ya umasikini. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati usherati unauona mahali, umasikini unakuwaga mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Wakati unafanya usherati, haufanyangi usherati bila kulipa ama kufanya vitu. By the way, usherati unatumanga your blessings zote ziende chini, ama wewe mwenyewe hata kitu ambacho ulikuwa upate kwa Mungu unapata wewe mwenyewe kile kitu kinafanyika. Yani Mungu anaweza kukiyeyusha chote, kinaondoka ndani ya maisha yako. Katika kitabu cha sijui ni Hosea 2 inasema nazo baraka za wale watu ambao wanafanya usherati, Mungu anaziweka mbali sana na wao.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akienda abudu shetani, shetani humpatia kitu moja. Na ukitaka kujua ya kwamba ni Mungu ako ndani yako ama ni shetani, na unaona unaendelea hakuna kuanguka, unaanguka, jua shetani ako ndani yako. Lakini Mungu akiwa ndani yako, hizo vitu viwili haziwezi kaa. Sababu mtu akienda abudu shetani leo hii anapatiagwa pesa za usherati. Bwana Yesu asifiwe. Anasimamishaga hizi magari kubwa kubwa abaka hamind hata kama ni bibi ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Then hiyo dhambi ya usherati wakati inapokuwa kwa maisha yako, hakuna wakati unasaidikanga ama kufanikiwa mpaka wewe mwenyewe ujue kiini cha hii dhambi mahali imekutoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukikaa, mimi ni shahidi, nimeona watu, na unajua utakaa vizuri sana, ile dhambi hata inaweza kukaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mpaka kuna mtu ambaye mpaka amejenga manyumba na hiyo dhambi ya usherati. Anasema niyo ninatumiaga akili. Bwana Yesu asifiwe. But ugonjwa ikaja ikakula ile nyumba, kwa sababu kile Mungu hajapanda na kile Mungu hajakupatia lazima kitakujiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kama mzazi wako alinyang'anyana shamba, ile kilio ikaliliwa, watu wakalia, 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 hiyo dhambi inaweza kufuata. Haleluya. Utakuwa umeokoka, lakini unasikia karoho kawizi kana kuambia hiyo kitu imewekwa aje, si uchukue. Na Yesu asifiwe. Hiyo kitu imewekwa sababu unafuatwa na dhambi za watu ambao wamekufa. Kama hautaki kufuatwa na zile dhambi, ni lazima ulipende zile dhambi na uachane nazo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Vile wao hawakuenda mbali, hata wewe unaweza kosa kuenda mbali ukifuata hiyo laini. Jina la Bwana lipewe sifa. Inasema ninafanya nini? Ninawapatilizia wana uovu wa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Wana ni nani? Kuja, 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 kuja. Wacha nitumie huwa chairman. Kuja. Kuja, kuja wewe Sabi. Kuja chairman. Haleluya. Sasa wacha kuangalia niwe nimeita Bwana Yesu, asijaita yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hata ile tabia utakuwa nayo mzuri ya Mungu, ile mbegu zote ambazo kama ile tabia yako itafuata huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ifuate watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa watoto wake wafu, yani iende hivyo mpaka 4 generation. Bwana Yesu asifiwe. Sababu dhambi ni kuenezwa. Haleluya. Dhambi ni kuenezwa. Wanga zinafanya nini? Zinaenezwa. Na shetani ni mjanja sana. Ile dhambi ilifanyika kwa familia, ndio wewe ukuje uieneze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hata kama umeokoka, unasemaga mimi sitaki kufanya dhambi, lakini unajipata kwa mtego wa dhambi. Ueneze ile spirit, ueneze ile dhambi, iendelee, ishike watu wa ukoo, familia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wale watoto mnazaa, unapata ile dhambi bado inafuata wale watoto, kwa sababu wewe uliachiwa na mama ama baba. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye na wewe umeachia mtoto. Bwana, mpaka unamuuliza, sasa wewe ni nini baya? Lakini unapiga kelele bure. Ni kile ulipanda. Na yeye huyu si atakuwa mzee. The same. Ile familia ina lose blessings za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inapoteza mwelekeo wa Mungu ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu amewachiwa, na wakati ameokoka unasikia bado kuna mvuto unakuvuta uendelee kufanya vitu ambazo Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, haufanyangi tabia ambazo hazifanyangwi mahali pengine, unafanyanga tabia zile ambazo zinafanyangwa kwenyu. Haleluya. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanapigaga watu na huku kwa barabara, we unafanya nini? Hivyo ndivyo babu yako alikuwa anafanya.
Tule tutabia bado tulikuwa tunafanyika pale, ndito na wewe unafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie jirani yako, mimi sitaki kufikiwa na madhambi za wazazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, number 1. Haleluya. Unasomesha, unamsomesha, unamfanyia vitu zote mzuri, but huyo mtoto atakuja kukuleta down. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kukuleta down. Unajua maisha mengine watu wanapitia ni uovu, inapitilizwa ama inafuatilizwa. Haleluya. Unajua vitu zingine watu wanapitia ni ile dhambi ilifanyika pale mwanzo, ndio hii bado inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unaifuata uweze kuitimiza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo dhambi inakuepushaga na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaepusha watoto wako na baraka za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anasema nitawapatiliza. Kwa hivyo nitawafuatiliza zile dhambi walikuwa wanafanya na hawa wataendelea kuzifanya. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Twende katika kitabu haya, tumemaliza mstari wa 10. Inasema ya kwamba nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao. Number 1. Ili Mungu akutoe kwa zile laana. Hiyo verse 10. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akutoe kwa ile laana, lazima wewe mwenyewe uonyeshe upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kuokoka, umaanishe na uwe serious. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka rehema za Mungu ziwe juu yako na Mungu akusikilie huruma, ni lazima ufuate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujifunze kutubu. Wakati unaomba maombi yako, wacha kuomba tu maombi, Baba nimekuja nimetubu dhambi zangu. Tubu dhambi za watu wengine, hata wengine hawako walienda. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, nimekuja mbele zako, nimetubu dhambi za watu ambao waliniongoza. Nehemia anasema ya kwamba nimetubu dhambi za watu ambao waliniongoza. Haleluya. Watu ambao walikuongoza hawakupendeza Mungu, hawakufanya vizuri na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakuenenda katika njia za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sasa ili uweze Mungu aweze kukusikilia huruma, lazima uweze kurepent. Jina la Bwana lipewe sifa. Unarepent dhambi za upande ya baba yako, unarepent dhambi za upande wa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna dhambi haiwezi kufuata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu, nimekuja mbele yako, hii familia ya mama yangu, ninatubu zile dhambi zilifanyika mahali pale, hata kabla sikuwa nimezaliwa, hata wakati nilizaliwa, nimesimama mbele zako kutubu hizo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika kitabu cha Isaia inaulizwa ya kwamba wakati nilipokuja ni nani alionekana wa kusimama? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wakati unaenda kwa mbele za Mungu, chukua dhambi za watu wako uhai na wale wamekufa, uambie Mungu, nimeleta hizi dhambi mbele zako, naomba unisamehe. Sijui vile walifanya, lakini naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Then unarepent dhambi zako, unaambia Mungu, nimeleta zangu pia na mimi nitakase na unioshe, wacha nipate kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu analeta rehema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakurehemu, na inasema ya kwamba si hati hawezi okolewa, si hati hawezi Mungu kukuokoa, anaweza kukurehemu. Kukurehemu ni kusema ya kwamba hapa ni Mungu tu anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Namba 2, lazima ushike amri za Mwenyezi Mungu. Usiokoke alafu useme ya kwamba mimi ninampenda Mungu lakini haushiki amri zake. Kama Mungu amesema ya kwamba watu wapendane, Mungu wacha uwe na upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kama Mungu amesema ya kwamba uwe mtu mkamilifu mbele za Bwana, kuwa mkamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuenda vice ya neno, wacha kuenda kinyume ya neno, wacha ukasimame katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Exodus 20 verse 5 to 6. Exodus. Twende mstari wa 5. Nisomewe mstari wa 5,
Kitabu cha Kutoka ukurasa wa 20 mstari wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Usikisujudie wala kukitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, na ni Mungu mwenye wivu. Nitawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
mstari wa 6, wa 7.
Mstari wa 7. Usilitaje bure kwa jina la Bwana
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kwenyu kulikuwa na madiviners ambao kazi yao walikuwa wanadanganya watu, walikuwa wanasema Mungu amesema hiyo familia itakuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliweza kudanganyana, Bwana Yesu asifiwe, ukasema ya kwamba tunataka kununua hii bakuli. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali haustahili kuleta mchezo, ni mahali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanakujaga wanachukua, wanaiba vitu kwa kanisa, hizi mpaka wenye wanakunywa altar wine. Hii inaitagwa nini? Hii meza ya Bwana, unapata waizi wanaingia, wanafunguaga mlango wa laana mpaka kwa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa haliburekiwi uwanja. Tunataka kununua uwanja, wewe ni broker. Na kuambia ile laana unaita kwa maisha yako, wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata shilingi moja haustahili kutumia ya kanisa, hata nusu ya shilingi, sababu reverend anaweza kosa kuona, lakini Mungu aliye mbinguni amesema laana imeingia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baka tunakuambia na bona hii uwanja itokagi hivi, inasema haki ya Mungu, nimeapa na Mungu inatokaga hivyo. Na kuambia ile laana utaletea hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu wamecheza sana na makanisa, unapata laana zinashuka kwa sababu ya nini? Usilitaje bure jina la Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kudanganya, lakini unataja jina la Mungu bure. Unasema haki ya Mungu. Sasa wewe unaleta laana kwa sababu usilitaje bure jina la Mwenyezi Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, twende mstari wa jambo lingine, ikumbuke siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sunday imefika, wewe mwenyewe kuwa na wakati wa kukumbuka siku ya Sabato. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sabato sio siku ya kufanya vile wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ni mlango unaweza fungua, unaweza kuletea mashida mengi sana kwa maisha yako, sababu Biblia inasema ya kwamba siku sitafanya kazi, siku ya saba uende katika mahali ambapo Mungu amechagua ukaweze kuhudumu mahali pale. Number 1, ingia katika nyumba ya Mungu na shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, wacha ukafanya ile kazi Mungu anataka ufanye katika nyumba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie jirani yako, ikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Sasa hapa ndipo tunaangaliaga mpaka tunasema hey, leo na hii siku yote inakuwaga ya Mungu. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie hii siku yote inakuwaga ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii siku ndio inakuwa inagawanisha kwa nusu. Nusu ya kwenda kufanya dhambi na nusu ya kwenda kanisani. Na kuambia hiyo ni laana umeleta kwa watoto na familia yako. Na hata kile kizazi utazaa kitakuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ile siku sio siku ya kufanya. Mimi naonanga mpaka wakati wa kukumbuka mambo ya Yesu ndio wakati unapataka watu wanaweka mapesa waende wakaweze kujivijali. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie jirani yangu, ikumbuke siku ya Sabato. Unakaa hivi unasema hiya, kesho ni Sunday. Unaenda nyumbani mwa Mungu na unaenda unafanya kile Mungu anataka ufanye. Wacha kusema ya kwamba ninaenda kanisani tu niende. Hapana, enda kanisani ukiwa na mission ya Mungu ndani yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya Sunday sio ya kulala. Mwambie jirani yako sio ya kulala. Haleluya. Siku ya Sunday sio ya kuenda sherehe. Tunajua sasa nitaenda church masaa fulani alafu tuende sherehe masaa fulani. Siku ya Sunday ni siku ya kujiteulia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Aya. Inasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Haleluya. Siku sitafanya, ufanye mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie siku sitafanya kazi. Mwambie siku sita ufanye kazi. Ufanye mambo yako yote. Haleluya. Haleluya. Unataka kwenda kanisani? Na nikwambie, unaenda kanisani lazima upange mambo yako. Useme mimi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aya, inasema mstari wa 10. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Hata ule mtu umeajiri hastahili kufanya kazi hiyo siku. Haleluya. Hastahili kufanya ile kazi ati unasema we fanya. Wewe haustahili kufanya, hastahili kufanya hiyo kazi. Unastahili wewe mwenyewe. Siku ya Sabato ni siku ya kuheshimu Mungu. Kama Mungu amekuheshimu siku sita, amekupa nguvu, amekupa uwezo, mbona na wewe usimheshimu hii siku moja? Jina la Bwana lipewe sifa. Aha. Jambo lingine lile litatuma kasi ikuje ama ufuatwe na mambo tofauti. Haya, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Respect. Usipoheshimu ule mzazi, kifo itakuwa tu inakufuata fuata. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi ni paka mzazi wa kiroho, mzazi ambaye amekulea na mzazi wa kiroho. Siku hizi watu hawaheshimu wachungaji, lakini wacha niwaambie kitu moja, kuna laana watu wanga wanajitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuheshimu, na wewe mzazi, wakati Biblia inasema uheshimiwe, usifanye kama ni watoto unataka kuweka Unasema ya kwamba usiponisaidia nitakulaani. Biblia inaruhusu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaruhusu hivi. Haleluya. Teno aheshimu baba yake na aheshimu mama yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Aheshimu mama yake na baba yake. Kuheshimu ni nini? Simama Dennis, kuja. Kuja baba Dennis. Wakati unasomesha huyu mtoto, si investment unaweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto kukusaidia ni hiari yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupenda kwake. Lakini huyu mtoto amekupa heshima. Jina la Bwana lipewe sifa. Amekupa heshima. Sasa asipokupatia kile wewe unataka, ndipo unaanzaga, unajua nilikuzaa. Unajua mimi, unajua. Sasa unaanza kutamka laana juu yule. Hiyo laana haiwezi kushika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako haiwezi kushika. Kusaidia mzazi ni hiari yako, si kulazimi. Na baraka ya kulazimishwa, ukipatia mtu kitu kwa kulazimishwa hailetagi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu. Huyu mtoto hata aende ng'ambo, yeye ndiye sasa hata unaona, halo, habari, unajua ulinisahau. Ulinisahau kwa nini? Anakuambia baba, sijakusahau, ni vile tu huku. Wewe nisahau tu, na unajua vile nilibaka niliuza ng'ombe yangu ili nikusomeshe. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kumkumbusha zile vitu alifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ameheshimu baba yake, hamrudishi. Hakuna mahali wanajibizana na yeye, hakuna mahali wanakeleleshana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuja hapa, kama wewe ulikosa kutii wazazi wako, na kuwatii ni kusema nini? Uliwaheshimu, uliwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakakwambia fuata hii njia, lakini njia ya kiungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wewe kwa sababu ulitii, utapokea hiyo thawabu kutoka kwa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kile umepanda utafanya nini? Utakivuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa huyu mtoto wakati utaanza kuvuna ndani yake, ama wakati utaanza kusema huyu mtoto wakati atakuwa mkubwa msomeshe. Sasa unaona mpaka vile Mungu amemsaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huyu mtoto hata akaenda kwa jeshi, wacha kusema ama aende polisi ama aende wapi ama aende afanyike kuwa nani. Haleluya. Kukuja kwenyu, kukuja kwako ni kwa sababu yake kupenda, sikulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. We, unajua sasa wakati umeanza kuitisha watoto na umeanza wewe mwenyewe kuwa mkali kwa wale watoto, unadhanianga ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, lakini wakati utaheshimu watoto, wakati watoto watakuheshimu, heshima ni gani? Hakuna kurudishia mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Baba apige kelele, apige kelele, apige kelele, apige kelele, mwambie asanti. Utoke we, msijibizane. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utaanza kuona niko na kifua kama cha baba, mzae utafanya nini? Haleluya. Si unaona huyu jamaa ako na kifua kama baba yake? Bwana Yesu asifiwe. Nini atafanya? Na kwambia hiyo kifua, Bwana Yesu asifiwe. Atamwambia mpaka angalia, ati anashika baba yake hivi, anamkausha kwa sababu ako na mkono kubwa kushinda baba yake. Hebu salimia baba. Finya kabisa. Ukiwa unamwangalia, unajua ni message unafikisha, unajua ulinilea. Bado unataka nikufinye saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fundishweni kutii wazazi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na wale teenagers mko mahali hapa, ni lazima mjifunze kutii wazazi wenu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe teenager uliye mahali hapa, lazima ujifunze kutii wazazi. Mzee alikuwa na kangozi kama haka. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba Na ni lazima kurespect mzazi ni pia wewe mwenyewe. Mimi naonanga watoto hata wao wa boarding. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama ni huyu anataka, hataki mama yake akuje, anataka baba yake, ama hataki baba yake akuje, anataka mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wazazi mlio mahali hapa, msiwagawanye watoto, msilete laana. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie usilete laana kwa watoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa alafu wazazi wengine sijui kama ni, wacha nitumie, haya, ketini chini, Mungu awabariki. Kuna wazazi sijui watakagi wanakuwaga na wivu. Unajua kuna wazazi wanakuwaga na wivu? Salimia jirani yako, mwambie kuna wazazi wanakuwaga na wivu. Si umsalimie, mwambie kuna wazazi wanakuwaga na wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuseme, unajua si siku zote kuna kuwaga kumekauka. Kuna wakati Mungu anakujaga. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ule mzazi akitembea kwako apate TV ambayo iko kwa wall. Haleluya. Apate ile kiti unakalia. Halafu akitoka umpatie 500. Haleluya. Unasikia mpaka anakuambia, eh? Agora getekereke mbeca cigana? Unamwambia, he. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi hastahili kuwa na wivu juu ya mtoto wake. Haleluya. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie mzazi wangu hatazuia nibarikiwe. Mwambie hatazuia nibarikiwe. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Acha ninamheshimu. Ninamheshimu. Haleluya. Kuja simama Charity na brother, simama wewe. Simama mume wake. Acha niwatupee mfano. Mama ya huyu ama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Akikuitisha mali hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyinyi mujijenge, mubarikiwe, mupeleke mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si huyu kwambia onaamini anjũrage tũgathiĩ rĩ. Haleluya. Nĩtũikarire mũno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ya kuitishwa hailetagi baraka. Ile ambayo ya kujiambia ndio inaletaka baraka. Haleluya. Haleluya. Si usalimie jirani yako, mwambie wewe jirani yangu. Mwambie kuanzia leo jiambie usiitishwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii atipate. Halo. Miaka 20, 30. Haleluya. Sasa hawa watajikusanya haraka haraka wapeleke, lakini si baraka wameendea. Ni nini? Haleluya, ni kutimiza vile wameambiwa, lakini hakuna blessing watatoka nayo mahali pale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ile mistake watu wako nayo, hata wenye wanaenda hizi ruracio na vitu zingine, ni kuitishwa. Kwa hivyo ukiipeleka kwa sababu ni kuitishwa, unatoka na mashida mengi sana mahali pale, badala utoke na baraka mahali pale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu, kuanzia leo heshimu baba yako na mama yako. Wapige makofi mazuri, waketi chini.
Inasema na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kitabu cha Ephesians. Haleluya. Usichokoze mtoto, sababu naye akikasirika hiyo hasira inafikiaga Mungu, ile hasira Mungu anaanza kudili na wewe mzazi. Haleluya. Biblia inasema hivyo, usimchokoze mtoto. Usitumie ile opportunity kwa sababu wewe mwenyewe unatii. Unamwambia mpaka unasikia mtu, unaona vile unanifanyia? Vile unanifanyia? Hivyo ndivyo watoto wako watakufanya. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu sasa kuna wazazi wengine mpaka ukinunulia bibi hata kitenge tu, hakuna kitu kingine itakuwa inazungumziwa kwa hiyo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ no kũgũrĩra mũka matenge. Mpaka nyaitha matenge. Haleluya. Alafu kwanza wacha atembee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. No matenge na irato cia gũthiĩ ũguo rũĩ. Sasa unajua opportunity nini imepotea? Network imepotea. Anataka wavae zaraba wafuanane. Haleluya. Anataka huyu akivaa raba naye avae raba. Wacha ajaribu kuvaa hivi mpaka atabia. Unaona ati akĩhiũragia ũguo na nĩ iratũ na no nginya wĩhiũrie kana atĩa? Bwana, si ni lazima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, hauko ufanye mtoto slave. Uko mtoto yule aweze kufurahia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, takia watoto wako mema. Panda mbegu mzuri, watoto wakurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na tabia mzuri, watoto watakurithi mpaka tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia Alfa na Deno utaona tunafanana sura. Kuna mmoja wao tunafanana sura na kuna mwingine anafanana mama yake. Kwa nini tunafanana? Hawakufanana na Yesu na mimi ni pastor. Kwa nini hawakufanana na Yesu? Ati Yesu aseme kule kwa nyumba ya mchungaji nitatoa watoto wanakaa kama Yesu. Haleluya. Ndio hapa paka wakati unaomba na unafunga unaambiaga Mungu, zile tabia nilifanya kabla sijaokoka, Baba, hizo tabia watoto wangu wasifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mtoto anakufanana, jua hata tabia anaweza fanana. Anaweza fanana. Na hiyo haikuwage ni mistake. Ati mtoto wangu hii anafanya ni mistake. Si mistake, ni wewe. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie si mistake, ni wewe. Mwambie ni wewe, mkonole macho, mwambie ni wewe. Kama mzazi ako mahali hapa, mwambie ni wewe. Mwene ni wewe tuketie. Mwambie ni wewe. Haleluya. Wewe ni wewe tuketie. Wewe ndio nimetokia. Na tabia zako ndizo nimechukua. Nimechukua. Kuna wazazi ambao wanaogeshaga mpaka vikombe chini. Sasa akizaa mtoto anadhania atazaa mtoto mpole. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto the same, ugali inatoka kwa unga. Haleluya. Kwa hivyo akizaa mtoto, anazaa kuangusha akiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na wewe. Lazima tubadilike. Mwambie jirani yako lazima ubadilike. Mwambie lazima uondoke kwenye mienendo ambayo haistahili. Haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mtoto ambaye unapenda usafi, na yeye atapenda usafi kama wewe. Kweli ama uongo? Yeah? Lakini hawezi zaa mtoto ambaye wewe haupendi usafi, roho unamwambia, unajua hizi vyombo ukiosha, na wewe hupendi usafi. Utaziosha akiwa amenuna kama mandazi. Vile ulikuwa unanuna. Unanuna. Ukipigwa na ukija baba ni wewe. Baka na niralikira kanua. Ndiarĩtie niĩ nĩ wewe ũthina ni wewe. Ambia jirani yako, mwambie huyo Mungu amekupatia ni wewe. Haleluya.
Na sasa unajua tabia zako za hata ukiwa umeokoka bado anaziangaliaga. Salimia jirani yako, mwambie hata tabia wakati umeokoka zinaangaliagwa. Haleluya. Wakati unasema haleluya, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha, mtoto anaangalia na anajua, hey, nani anaweza toa rekodi kama umeokoka? Naona Jali pale nyuma amecheka. Yesu asifiwe. Ni nani anaweza sema umeokoka? Yesu akakuja, hata hitaji wewe ujieleze. Ataita mtoto, hebu kuja niambie huyu kama ameokoka. Utapata weakness zote zenye wewe uko nazo, mtoto amezitaja mbele za Mungu. Sababu mtoto hajui kuficha. Mpaka unamwambia ndutige ucio nĩ Ngai ũrera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watoto waliambiwa waandike insha, wakaandika about baba yao. Bila walisikia mama akisema baba ananga kichwa. Kwa hivyo wakachora baba ambaye hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakaandika baba bila kichwa. Sababu mzazi amezoea baba hana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, kuanzia leo kile unafanyaga ni mbegu na utaweza kuivuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si wewe utaivuna, utaivuna kwa watoto. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nyosha njia zako vizuri, sababu jina la Bwana lipewe sifa. Wakati utanyosha njia zako vizuri, naye Mungu atasimama na wewe. Haleluya. Haya, mpaka hapo tuko tayari twende kwa dakika 5 tuambie Mungu atusamee dhambi za watu ambao walitutangulia. Tuambie Mungu tusamee dhambi za wale watu na zile dhambi walifanya zisitufuate. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakika umeokoka, unasema Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yako. Ama hujui mpaka baba yako kuna wakati alikuwa anavuta kasigara, anaenda kwa choo na ni wa kanisa pale mbele, anaenda choo na kavuta na kavuta, alafu anakuja niagoshoka niagoshoka. Sasa wewe ukiokoka the same. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama walikuwa anavuta ile bake. Haleluya. Akiwa kwa kanisa anasikia ameng'ara. Akera mathara kanyambe thiĩ ndĩroka. Aje akaringa ũguo, akaringa ũguo. Aya agathimũra chio. Chio nĩgetha kiugo kĩingĩre. Sasa na wewe ukiokoka ile dhambi itakufuata. Utakuwa unajaribu kujiepusha na dhambi, unajipata kwenye dhambi, na ile dhambi ndio itakutuma wewe mwenyewe ukose kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.